Nia moja, taifa moja.
Karibu, karibu balozi wetu, karibu mhandisi MRISHO Mpoto aka Mjomba. Unaoona mbele yako ni watumishi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu.
Kwa majina mimi naitwa Mrisho Mpoto Mjomba Engineer Mpoto. Kwa shukrani za pekee sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa baraka zake, ambapo waziri wetu wa maji akaniona nikapata uteuzi huu wa kuwa balozi wa maji. Nayakumbuka sana maneno ya Mheshimiwa Rais tukiwa Bunda, anasema nimekuamini, tafadhali naomba uzunguke nchi nzima waeleze watu kuhusu maji. Unajua, anapozungumza kuhusu maji Mheshimiwa Rais, maji ndio roho yake, na unaweza ukaona kwamba asilimia kubwa zaidi ya asilimia 10 ya bajeti kubwa ile hela ya Uviko zaidi ya milioni ngapi, bilioni mia ngapi, 139 zote aliweka kwenye maji. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa nia yake ya kumtua ndoo mama kichwani ni passion yake toka akiwa makamu wa rais. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuona kwamba mimi nafaa na kunipa baraka zote. Lakini pia tuwashukuru, mimi nafikiri tuwashukuru wote. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii toka tumepata uhuru, wizara pekee ambayo ilikuwa inabeba lawama, wizara ya lawama ilikuwa ni wizara ya maji. Uongo kweli jamani? Kwa miaka yote. Lakini juzi tumetoka kuandika historia kubwa, historia ya bajeti ya wizara ya maji kupita kwa 100%. Haijawahi kutokea. Wabunge wote wamebariki, Mheshimiwa Spika amebariki, mawaziri wote wamebariki. Lakini nataka nizungumze hapa, ukiangalia wakati Waziri Juma Aweso anashukuru katika ile hafla yetu ya jioni, mnaona alikuwa anashukuru lakini alikuwa analia. Yaani unaona mtu amepitishiwa bajeti yake kwa 100% lakini analia. Unajiuliza kitu gani ulikuwa unataka tena baada ya kufurahi? Analia kwa sababu haijawahi kutokea, lakini deni ambalo amepewa ni deni kubwa sana kwa nchi yetu. Maanake ile wabunge na nchi imemwamini, lakini ni deni kubwa sana. Kama ambavyo tunafahamu, kufikia kabla 2025 mpango wa milenia tuwe na 95% ya miji yote kuwa na kuwa na maji, lakini 85% vijiji vyote. Lakini hizi hatuwezi kufikia kama wenye roho ya nchi ambao ndio wenye vyanzo vya maji hawajapewa thamani, hawajapewa heshima, hawajaongezewa nguvu, hawajawezeshwa na kutia moyo. Ni kwamba tutaenda kuambia Watanzania, Watanzania hawana shida. Watanzania hawana shida, wakielimishwa, wakielewa hawana shida. Unajua kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga. Mpumbavu, tungekuwa tuna wapumbavu, hiyo ingekuwa ni hadithi nyingine. Kwa sababu mpumbavu hakuna namna ya kumsaidia. Mpumbavu ameshapumbavu. Lakini mjinga ni mtu ambaye hajaelewa. Ukimwelimisha anaelewa. Kwa hiyo tukubali tu kwamba tuna kundi kubwa la watu ambao hawaelewi, ambao sitaki tena kuwaita wajinga. Kwa hiyo tukiwaelimisha wakaja wakaelewa, tunakwenda kuwasaidia, kwa sababu zile mita 60 ambazo tunawaambia, tukiwaambia kwa nini unataka ukae mita 60, anaweza akauangalia ule mchicha wake kwamba mchicha huu nakwenda kusaidia watu wangapi. Anaweza kwenda kuangalia zile mboga mboga zake ambazo amelima, lakini anakwenda kuangalia ile mifugo yake ambayo anakwenda kunywesha kwenye vyanzo. Akiangalia kwa maslahi mapana, hao watu tukiwatafutia mbadala. Na mkurugenzi, mimi nikuombe, wakati tunafikiria kuwahamisha, tunafikiria kwamba wasisogee kwenye vyanzo vya maji, lazima tuwe na mbadala, kwa sababu nyinyi wenyewe mnasema kabisa kwamba mnataka watu wazalishe, wajenge nchi katika uchumi, wazalishe, na huwezi kuzalisha, huwezi kulima kama huna maji. Tunataka watu wafuge. Tanzania imeonekana ina mifugo mingi, lakini watu hawawezi kufuga kama mifugo yao haiko kwenye maji. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mchakato wa kuwasogeza na kuwaondoa kwenye mita 60 au wakati wasifanye shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji, lazima tuwe na plan B kwamba mifugo yenu mtanyweshea hapa, lakini mtatengenezea zile ambazo tunasema ni kama Vipokeo vinaitwa nini vile? Mabirika kwamba mtanyoshea hapa na ifanyike, na kama hakuna mwambie Mheshimiwa Rais. Mkurugenzi, una nafasi kubwa, mwambie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais yuko tayari kukupa fedha wewe, kwa sababu wewe ndio roho ya nchi. Hela yote inatakiwa ije Wami Ruvu hapa, hela yote inatakiwa ije Wami Ruvu hapa. Ikiwezekana kwa ujio Dar es Salaam mzee baba, pakilipuka pale Dar es Salaam utatafuta pa kukaa. Sasa hivi tunacheka kwa sababu hapajalipuka ile sawa sawa. Pakilipuka mkurugenzi utaulizwa, mainjinia wako umesema una watu 200. Wanaweza wakajengewa gereza la peke yao hawa. Yaani special gereza kwa ajili yao. Wataalamu, mainjinia, mimi kama balozi wenu niwaombe tafadhali, usiku na mchana tusilale, tumsaidieni Mheshimiwa Rais, na inawezekana anasikia, na ndio maana nimepewa baraka za kutembea kuangalia na kumpelekea ripoti Mheshimiwa Rais na ni Mheshimiwa Waziri, ili ampelekee Mheshimiwa Rais kwamba Mpoto kama balozi wa sekta ya maji alipita na haya ndio aliona, na mimi nitasema ninachokiona.